Kama eneo unaloishi linapatikana pumba za mahindi kwa wingi au pumba zile za mpunga laini sana, na kama vilevile unaweza ukapata mashudu yale ya alizeti, unaweza ukaandaa chakula chako wewe mwenyewe kwa kutumia tu formula ambayo tumekuletea hapo. Hii formula ina mchanganyiko wa jumla ya kilogramu 100, lakini sio lazima uandae kiasi chote hiko cha chakula. Unaweza ukaamua kama unataka kuandaa kilogramu labda 50, basi unagawa kwa mbili kwenye kila uwiano au kila ratio tulioweza kuwekea hapo. Lakini kama unahitaji kuandaa chakula zaidi ya hapo, basi utakachokifanya utazidisha. Kwa mfano unataka kuandaa kilogramu labda kilogramu 200, basi utazidisha kwa mbili kwenye kila ratio au kila uwiano ambao tumekuwekea hapo. Kwa mfano labda tumekwambia hapo pumba za mahindi kavu hizo kilogramu 43. Kwa hiyo utakachokifanya mara utazidisha mara mbili. Utazidisha mara mbili utapata kilogramu 86. Hiyo na kila sehemu utazidisha mara mbili mara mbili mara mbili mara mbili uweze kupata kilogramu 200. Lakini sasa hii formula ni kwa ajili ya wale nguruwe ambao wanakuwa, yani mara baada ya kuacha kunyonya, basi wale nguruwe wanaokua, lakini pia hata kwa nguruwe wakubwa. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana kutaka kunenepesha nguruwe kwa haraka, lakini hata kukuza nguruwe kwa haraka sana. Ndugu yetu, ukichanganya chakula chako kwa hivyo kwa njia rahisi hiyo hapo, basi tunahakikisha kabisa kwamba ufugaji wako utakuwa nafuu zaidi, kwa sababu kwanza utapunguza gharama ya chakula wewe mwenyewe, lakini vile vile itakusaidia kwa kiasi kubwa sana katika kuongeza mapato, kwa sababu kama utatumia chakula kiasi kidogo, basi hata mapato yatakuwa makubwa vile vile. Kumbuka kutumia mizani kupima, lakini kama ufahamu au hauna mzani, unaweza ukacomment hapo, unaweza kukusaidia kwamba kama wewe labda unahitaji kupima kwa kutumia labda kwa kutumia ndoo, yani zile ndoo kubwa za lita 20, au unataka kupima chakula chako kwa kutumia labda sado ya lita 5, unaweza ukacomment hapo na sisi tukakusaidia formula au kiasi cha kuweza kupima, kwamba kama mfano labda tunazungumzia labda mashudu ya alizeti tunasema hapo ni kilogramu 24. Sasa kilogramu 24 za mashudu ya alizeti, je, ni sawasawa na ndoo ngapi au sawasawa na debe ngapi au sawasawa na sado ngapi? Kwa hiyo sisi tunaweza kukusaidia katika kuchakata hiyo, na wewe kukusaidia kwenye mazingira hayo yanayokuzunguka na ufugaji wako ukawa rahisi zaidi. Basi kama una swali lingine lolote lile kuhusiana na changamoto ya ufugaji wa nguruwe, unaweza ukacomment hapo na sisi tutakusaidia kuhakikisha kwamba ufugaji wako unakuwa mzuri zaidi. Tukutakia kila la heri hadi wakati mwingine.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Bye bye.